Okay, katika kipindi hichi ambacho Harmonize yupo nchini Nigeria, basi amebahatika kwenda katika show ya mchekeshaji mmoja anaitwa Broda Shagg. Broda Shagg ni mmoja kati ya content creator ambaye anazidi kufanya poa katika mitandao ya kijamii, ambaye always anajaribu kutengeneza content ambayo kidogo zinakuwa zimechanganyikana na nyimbo za wasanii tofauti tofauti. Hayupo mbali sana na Sydney Toka, hayupo mbali sana na comedian wengine ambao wako nchini Nigeria, lakini hii ni show yake ya usiku wa jana. Harmonize alifanikiwa kufika katika show hiyo na kuweza kumpa shout out au kumpa congratulation kwa sababu ni kitu kikubwa. Anafanya show on the stage na watu wanajaa kwa kiasi kile. Hauwezi kuamini kwamba Nigeria ni moja kati ya nchi ambayo ina malipo mazuri na inafanya promotion nzuri hata kuanzia kwenye comedy stage pamoja na kwenye show za wanamuziki. Kuachana na hilo, Harmonize aliweza pia kukutana na Rude Boy. Rude Boy ni moja kati ya star ambaye amezifanya poa muziki kuanzia mwaka 2017 huko mpaka 18 mpaka 20, mwaka 2020 hapa walikuwa wanazidi kufanya poa siku hadi siku. Baada ya ugomvi wao ndo mambo yao yakaanza kwenda apart, lakini uwezo wao wa kufanya ngoma kali na uwezo wao kufanya muziki uwezidi kwenda kimataifa bado huko pale pale. Uwezo wao bado ni mkubwa, tofauti na uwezo wa wasanii wa kizazi kipya hapa nchini Tanzania. Broda Shagg pia katika ile kipindi ambacho Single Again inazidi kutrend katika mataifa tofauti tofauti, pia huko Nigeria aliweza kuicheza na kuipa kama vile promotion kubwa kiasi cha kwamba Harmonize huwezi kuamini kwamba hakumlipa kijana huyu. Lakini pia kuachana na hilo, ngoma ile ya Yanga Bingwa katika kile kipande cha Dobi Dobi, basi kijana huyu aliweza pia kuicheza katika nchi hiyo ya Nigeria, pia ikatrend katika upande ule. Sasa hapo utapata majibu sahihi kwamba Harmonize na huyu jamaa wana bondi ambayo ni kubwa sana. Hata kwenye show yake ameweza kwenda kuhudhuria na kuweza kumpa shout out kwa kile ambacho ameweza kukifanya. Basi bana, mimi sitakuwa na ziada kwa muda huu. Ni Harmonize News. Bye bye for now.